Raia wa China wanne wamefikishwa Mahakama ya Hakimu Mkazi Mbeya wakikabiliwa na mashtaka matatu ya uhujumu uchumi baada ya kukamatwa wakisafirisha pembe za faru zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 902. Na washtakiwa hao walikamatwa tarehe 6 mwezi huu huko Kasumulo mpakani mwa Tanzania na Malawi wakijaribu kuingiza pembe hizo kutokea Malawi bila ya kuwa na kibali. Kakuru Msimu kutoka Mbeya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mbele ya hakimu mkazi Michael Mteite, mwendesha mashtaka wa serikali Achilles Mulisa akisaidiwa na Wankyo Simon wameieleza mahakama hiyo kuwa washtakiwa kwa pamoja walitenda kosa hilo kinyume cha sheria za nchi. Washtakiwa hao wamefikishwa kwa mara ya kwanza na kusomewa mashtaka matatu ambayo ni kuongoza na kushiriki makosa ya uhujumu uchumi kinyume na sheria ya wanyamapori ya mwaka 2002. Kosa la pili ni kupatikana na nyara za serikali kinyume cha sheria ya uhifadhi wa wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009, na kosa la tatu ni kumiliki nyara za serikali kinyume cha sheria hiyo. Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili wa kujitegemea Ladislaus Rwekaza umeiomba mahakama hiyo kuwapa wateja wake dhamana, huku akinukuu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ndiyo sheria mama na dhamana ni haki ya mtuhumiwa. Hata hivyo, hakimu Mteite ametupilia mbali ombi hilo kwa madai kuwa washtakiwa sio raia wa Tanzania na endapo watapewa dhamana huenda wakaondoka nchini na itakuwa vigumu kuwapata kwa urahisi licha ya ushahidi kukamilika. Nje ya mahakama, mawakili wa pande zote mbili wameeleza kuwa wanaimani mahakama itatenda haki na kila upande utaridhika na maamuzi yatakayotolewa.
Ni kwamba kesi itasikilizwa kwa mfululizo kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 26, na kutia maanani kwamba ni raia wa kigeni kuombea dhamana, dhamana imekataliwa. Sasa ili kupata haki yao kwa uharaka, mahakama imepanga kwamba kesi isikilizwe kwa mfululizo kuanzia kesho asubuhi na kesho kutwa kulingana na muda mahakama.
Hawa ni watuhumiwa baada hawajahukumiwa na mahakama na kutiwa hatiani, kwa hiyo wana haki ya dhamana. Kwa maana hiyo, isingekuwa hii hati, ina maana mahakama ilikuwa na jukumu la kuwapatia dhamana iwapo wangetekeleza yale masharti ambayo yangekuwa yamewekwa na mahakama.
Kesi hiyo namba 6 ya mwaka 2015 imeahirishwa hadi Novemba 25 na 26 mwaka huu ambapo itasikilizwa mfululizo. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.